Huyu jamaa anaitwa wakujinyonga. Unaona huyu jamaa wa kujinyonga, alafu anapenda kuvaa sana shati la pundamilia, pia anapenda kukata suruali mguu mmoja. Ndio hapo ninaposhangaa mimi. Hebu tuanze na swala hili. Kwa nini anapenda kujinyonga?
Baba, hili swala mimi sijajua kwa nini anapenda kujinyonga. Unaona, mimi nahisi huyu wa kujinyonga pindi anazaliwa alikuwa hataki kuzaliwa. Unaona, alikuwa hataki kuja kuishi duniani. Yeye alikuwa amekubali kule alikuwa anaishi mwanzo jehanamu, ndio alikuwa zoea yeye. Sasa walivyomleta huku ndio ikawa sasa wamemforce aje kuishi duniani wakati yeye alikuwa anataka kuishi jehanamu. Ndio kama hivyo, ndio maana yeye huwaga akiigiza comedy anajinyonga na kudondoka chini, kwamba yeye anataka kurudi jehanamu ila inashindikana kurudi. Unaona, kwanza cha kwanza jehanamu kule kulikuwa na moto mkali sana, na ndio maana nywele zake ziliungua kwa juu. Unaona, kwa hiyo ikawa ni hatari sana. Zilivyoungua zile zikampa sasa kiburi cha kutokuja duniani, ndio akamforce sasa azaliwe kwa kuforce. Unaona, ndio hivyo mheshimiwa, mimi ndio hilo nalolijua.
Ila kweli huyu amejinyonga. Yaani huyu alikuwa hataki kuja kuishi duniani, ndio maana akawa anajinyonga, anajaribu kurudi jehanamu ila inashindikana tu. Unaona? Ndio hilo. Mimi naona kama iko sahihi hiyo baba.
Wachambuzi wa mchongo.